Yes, moja kati ya kitu pia ambacho alikizungumza ni kwamba unaimba nyimbo ambazo linazigawa taifa. Yaani kupitia nyimbo yako wewe taifa linagawanyika. Kuna baadhi ya watu wanakuwa huku, baadhi ya watu wanakuwa huku according to ya mashairi.
Unajua, nadhani labda kama alizungumza hilo, hata wananchi wa kawaida wanaweza kunisaidia kujibu. Umeelewa? Mimi sijawahi kuimba wimbo unaowagawa watu. Tatizo langu ni hili, tofauti yangu ni hii moja na wasanii wengine. Wasanii wengine asilimia kubwa wanatukuza kila kinachofanywa na mamlaka fulani. Mimi nasimama kwenye vitu vya msingi, ndio maana nitaonekana labda kwa watu ambao wapo kwenye madaraka fulani watahisi labda na wagawa, au mtu anayetafuta cheo fulani atasema kwamba Nay anawagawa watu, lakini mnajua nyinyi waandishi mnakuwepo hata kwenye matamasha. Mimi nikiimba hawaimbi kwa sababu wananchi wananipenda na wananiamini. Umenielewa? Kwa sababu nawasemea, nawasimamia vitu ambavyo wasanii wengine hawafanyi. So hiki ninachokifanya ndicho ambacho watu wanataka kusikia, ila watu wanajali maslahi yao binafsi kuliko watu wanaowasupport. Mimi najali watu wanaonisupport kuliko maslahi yangu binafsi. Ndio maana na risk kuongea vitu vingine very sensitive. Yeah.
Sawa Nay, kitu gani ambacho unahisi kirekebisho kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambalo pia labda kwa namna moja ama nyingine Nay labda akitoa neno lake kuna nafasi ambayo pia inaweza ikahusika?
Cha kwanza, rais wa shirikisho hastahili kuendelea kuwa rais wa shirikisho. Fid Q anatakiwa kujiuzuru kwa ajili ya heshima yake iliyojenga kwa muda mrefu na heshima ya mziki na mashabiki wake. Hivyo tu.
Sawa, kwenye Instagram yako uongozi wa Free Nation umeandika barua moja ndefu sana.
Nimejitoa kwenye tuzo
Umejitoa kwenye tuzo, of course. Kitu gani ambacho kimekusababisha ujitoe kwenye tuzo?
Sio kwa ubaya. Maybe nitashiriki mwakani. Na sababu nyingi tu za msingi. Nyie kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi. Kwa sababu baada hapo maybe sitohitaji maelezo mengine yoyote.
Unamaanisha nini Nay? Mbona umetuacha kwenye njia panda mzee wangu?
Nilikuwa kwenye category kama tano ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema nawajua BASATA, tuzo ni za BASATA. Nyi waandishi mnajua.